Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko kwa wakazi wa Mombasa. Kama leo sisi tuambiwa mambo ya blue economy. Blue economy ni kuna chama cha mabaharia ndani ya Mombasa. Chama hiki kiko toka Mwidau, wengi wamepitia pale na mabaharia walikuwa wakifaidika kwa njia moja ama nyingine. Lakini tunaona chama hiki cha mabaharia pamoja na wavuvi huenda kikauawa na wanasiasa, kwa sababu Mvurya tunashindwa ni nani anayemadvise, kwa sababu kama hizi fedha ziko za blue economy, kwa nini kuna chama cha mabaharia wasikabidhiwe hizi pesa waendeshe hii sekta yao? Lakini leo tunaona hizi pesa zagawanywa kwa kila mbunge, hata sehemu hakuna bahari huko bara wanapatiwa pesa za kuendeleza blue economy. Kwenye maji ya vidimbwi hati wapatiwa pesa wahamasishe vijana waingie kwa soko la ubaharia. Sasa hiki chama cha ubaharia faida yake ni nini ndugu zanguni? Sababu hizi pesa wabunge wanazifanyia siasa, na hizi pesa wao wako nazo mfuko wa CDF, wangekuwa wanawalipia. Leo mkazi wa Mombasa ambaye ni baharia ameenda kuchukua vyeti vyake vya ubaharia, hawezi kuchukuliwa na nchi nyingineyo, kwa sababu vyeti si professional. Ndugu yangu Mvurya, si professional, kwa sababu hata wale walimu wenyewe wanaofundisha hawa mabaharia katika Bandari College hawakusomea chuo hiko. Fanya utafiti, hawakusomea chuo hicho. Je, hizi fedha zitamfaidi vipi huyu baharia? Mpaka leo baharia wamekaa pale Mkunazini chini kama waenda za kopoti. Mheshimiwa Mvurya, kwanza mngewaliwasafirisha hawa ndugu zetu hapa, mabuku yanakaa kwenye makalio mpaka yana expire, wanaenda wana renew tena. Kwa nini hao msiwatafutie kazi? Lakini leo hata mnatoa 50,000 50,000 kila sub county kuhamasisha vijana waingie blue economy. Hizi pesa Mvurya mbona wazitafutia kuliwa? Hii sekta ya ubaharia ni kama kazi nyinginezo za walimu bosi. Huwezi kutoa pesa za elimu bila kuhusisha walimu. Huwezi kuweka pesa kwa Wizara ya Afya bila kuhusisha wauguzi. Lakini leo Mvurya watushangaza, pesa za ubaharia wangeukabidhiwa mabaharia, leo mwakabidhi wanasiasa. Hili jambo mwalitia siasa kwa nini ndugu yangu Mvurya waziri? Kwa hivyo Mvurya hapo umefeli pakubwa mheshimiwa waziri, kwa sababu hii sekta wako na chama chao. Sasa hiki chama wewe Mvurya wataka kukiua cha ubaharia. Mheshimiwa Mvurya, hiki chama cha ubaharia na wanastahili kupewa hizi fedha kuendeleza sekta yao na kukuza ubaharia, lakini leo fedha hizi unazigawanya kama papa, unagawanyia wabunge. Wabunge, hii ni siasa, na hii hatuna haja ya siasa, tunataka vijana wapate kazi. Leo kama hiki chama unakiua Mvurya, watarajia hii blue economy itakuwa. Hii blue economy waijua leo wewe Mvurya? Blue economy iko miaka na miaka kabla wewe hujakuwa waziri, blue economy iko. Leo fedha mwapatia wanasiasa wazifanyia siasa. Hii tutapinga hata mahakamani Mvurya, kwa sababu pesa huwezi kupatia mbunge bosi. Wako na chama chao mabaharia cha kusomesha ubaharia. Kama kweli una hamu ubaharia ukuzwe ndani ya pwani, kwa nini msapeleke South Africa, Tanzania? Leo mwapeleka hapa hapa Bandari College, chuo chenyewe si professional. Pili, ndugu zangu, ni masikitiko kwa Mombasa County, tunaona mavuguvugu mengi yameanza Voice of Mombasa. Masikitiko makubwa sana kwa Mheshimiwa Sarai kuunda vuguvugu hili la Voice of Mombasa, kwa sababu tumeona juzi alipolizindua aliwakabidhi fedha nyingi sana Voice of Mombasa. Lakini ajabu, wale waliomfanya kampeni Mheshimiwa Sarai wamesauliwa katika mji huu wa Mombasa, na yale yale makosa aliyoboy yarejelea mumo kwa mumo Sarai, bado yarejelea Sarai makosa. Kwa sababu leo watu wana machungu na wewe Sarai, wamekufanyia kampeni hawakulala, wengine wameteta wao kwa wao kwa sababu yako wewe. Leo unachukua wale wale viongozi aspirant walioanguka hati wakupigia debe. Hawakukupigia debe wewe ulipokuwa ukitaka mamlaka ukaanguka. Leo warejelea wale wale failure.
Sarai, masikitiko. Leo kuna ndugu zetu kina Milii, kina Profesa, kina Thabiti, watu wengi walikufanya kampeni, wengi sana. Likoni kuna kina Maimuna wengi, kina Nuru Hamisi wamekufanya kampeni, lakini Sarai, hao ni wao na aspirant watakupitisha. Nakwambia Sarai, wewe wakata mti juu, watu ukata shina, wewe wakata juu. Mimi nakwambia Sarai, kama kweli jikiti ulikuwa kuna hamu nacho, ungelianza mashinani kwa raia na kuhamasisha raia wachukue kadi za kura. Lakini leo wewe washika wale wale aspirant ati waanza siasa. Vichekesho Sarai. Mimi nakuhakikisha Sarai, kama hutabadilika ndugu yangu Sarai, basi ubadilike wewe, ni kama kaniki nyeusi, hutabadilika. Kwa hiyo tunakwambia Sarai, wale waliofanya kampeni wewe watupe hivyo hivyo, lakini 227 sio mbali Sarai, nakwambia utakuta mambo ambayo hukutarajia kabisa machoni kwako, kwa sababu haya nilikwambia mwanzo kwamba usipoyashika haya Sarai utaanguka, ukaanguka. Na sasa hii warejelea yale yale Sarai, ndugu yangu, nikiwa mmoja wao. Leo kama kina Milii huwatambui, kina Profesa huwatambui, kina Thabiti huwatambui, kina Maimuna, kina Nuru Hamisi huwatambui, wewe wataka nini ndugu yangu Sarai? Bado utarudi pale pale na uombe Ruto apite tena kipindi cha pili upate wadhifa. Lakini kama mambo ni hayo hutabadilika Sarai. Sarai utakwenda nyumbani, sikudanganyi. Waregelea the same same story Sarai, tunakwambia. Kitu chingine ndugu zanguni ni kwamba mambo ya Mheshimiwa Raila Odinga na William Ruto, tunakwambia William Ruto, Mkenya anabeba mzigo mzito sana ndani ya nchi ya Kenya, na fedha hizi ziko sana, ziko nyingi katika nchi ya Kenya, njia nyingi za kupata pesa serikali. Wale wote waliofuja pesa za KEMSA, kwa nini huwakamati pesa zikarudi kwa serikali? Wale wote kama Uhuru Kenyatta, pesa za Pandora alisema yuko nje, akirudi atakuja zika paruanja. Mpaka leo pesa nyingi sana. Sasa sisi tunaona wamogopa Uhuru, wewe Ruto, wewe Ruto wamogopa Raila Odinga, pesa nyingi wamefuja hawa. Hata tuliambiwa pesa zilikuwa zikitolewa kumfanyia Raila Odinga kampeni. Mbona hamumshiki Raila? Mbona humshiki huyu Uhuru? Na wale walichukua pesa za KEMSA, mbona huchukui pesa tukajua pesa zimerudi kwa wananchi? Ama anaichukua ndo mbasi. Kwa hiyo ndugu yangu William Ruto rais na Mheshimiwa Gachagua, haya ni masikitiko kwa Mkenya, pesa zake kufujwa na serikali ambayo iko mamlakani ina nguvu, lakini bado mwamdhalilisha huyu huyu mwananchi. Hili tumelikataa, kwa sababu leo Raila Odinga anazunguka anatishia nchi, serikali. Uhuru anatishia serikali sana, anasema yeye haogopi, na pesa wamepora katika nchi hii. Wewe Ruto hutaki kuwakamata. Kwa nini hamchukui mfano kama ndugu yetu Malema? Malema alikuwa ndani ya bunge ya Katebo na watu Jacob Zuma akakamatwa. Lakini leo Uhuru anatoa vitisho kwa nchi, Raila anatoa vitisho kwa nchi, pesa za KEMSA zaporwa. Wewe Ruto, sisi tunaona nchi inapokwenda si pazuri. Kwa hivyo tunakuomba Bwana William Ruto na Mheshimiwa Gachagua, kama kweli nyinyi mna imani na kuleta mabadiliko katika nchi hii, Uhuru mumkamate na Raila mumkamate, na wale waliofuja pesa za KEMSA wakamatwe, pesa zirudi. Lakini kama msipowakamata hawa, sisi tunajua Uhuru, Ruto unamwogopa Uhuru, Ruto unamwogopa Raila, Ruto zile pesa za KEMSA pia wewe umezisamee. Kwa hivyo Mkenya huenda akakataa mambo ambayo mtayabuni nyinyi kuendeleza nchi, kwa sababu hii mwananchi anaumia. Kwa nini mtu apore pesa na akamatwi, lakini yule mwiba kuku anakamatwa? Kwa nini ya mambo haya? Ndugu yangu gavana wa Mombasa, haya ni masikitiko kweli. Tunakupongeza kwa jambo moja ndugu zangu, nampongeza Mheshimiwa Abdul Swamad kwa kupiga marufuku watu kwenda kula kwa Mombasa Cement. Hilo mimi napinga kwa sababu ni kulemaza wananchi. Lakini vitu viwili mimi nampongeza ndugu yetu Asu Mombasa Cement kwa sababu huyu ametilia maanani elimu. Mombasa Cement ametilia maanani wagonjwa, lakini Mheshimiwa Abdul Swamad hajui hilo.
Haja yake yeye ni kupata pesa. Kwa hiyo masala ya Mombasa Cement kufungiwa, hili tunapinga. Ana haki ya kusaidia kadri ya uwezo wake Mombasa Cement kwa wananchi, kwa sababu anafanya biashara ndani ya Mombasa. Ana haki kusaidia elimu. Nyinyi mmeiua county government ya Mombasa, mlisema mtatoa basari mpaka kesho. Matibabu yenyewe zero ndani ya county government ya Mombasa. Asu anasaidia. Kwa hivyo Asu anastahili pongezi. Kama ingekuwa si mwekezaji, Mombasa ingelinuka. Mombasa ingelinuka. Kwa hivyo lazima mumshukuru huyu mwekezaji Mombasa Cement, kwa sababu amecheza dori kubwa sana na kuizibia aibu county government ya Mombasa. Leo angalieni kuanzia Barclays Bank mpaka Lebanon. Huyu ni mwekezaji anaing'arisha Mombasa, si county government ya Mombasa. Kwa hiyo haya tutakuja yasema, anayefanya kurembesha Mombasa ni hawa wawekezaji, lakini leo wawekezaji wanatishiwa na county government ya Mombasa. Hii ni aibu kwa gavana huyu, ya kwamba gavana wa Mombasa, mimi nawaambia ndugu zangu, nisikizeni. Mimi nawaambia katika county government ya Mombasa kuna moto unafuka. Moto unafuka. Hata mheshimiwa gavana na deputy governor wake wanajua huenda hii county government ikaporomoka, kwa sababu wameanza vita ndani kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe. Haya tutakuja waambia, tunataka yaendelee, moto uzidi kuwaka. Mimi nawaambia Mheshimiwa Abdulswamad hana raha, kwa sababu ndani ya county government ya Mombasa serikali yao ya yumba yumba, ya yumba yumba, wao wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuweni wapole, tuweni wapole, tuangalieni hizi shida, kwa sababu Mheshimiwa Abdulswamad, pesa zote zinazokusanywa katika county government ya Mombasa zaenda wapi? Kuna masala mengi katika county government ya Mombasa hatuelewi yaenda vipi, kizungumkuti. Na haya ndio sisi tunahoji kwamba gavana, wewe watumikia waliokufadhili, sio watumikia raia. Hapana. Leo ukitaka kuapruviwa nyumba mpaka gavana. Leo ukiona gari yako ndani ya town utakata karibu mara mbili car parking. Kwa nini? Na ukishakata mara moja ni basi. Hili tunalikemea gavana. Wananchi mnawadhalilisha ndani ya kaunti yao. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa gavana uwe mkweli kwa wananchi wa Mombasa. Sio useme oh, mimi sikumfungia Asu. Asu si mjinga, azungumzie masala haya, si mjinga. Leo elimu mmezorotesha, ndio nikawaambia nyinyi mwakuza uteja ndani ya Mombasa. Leo kama mateja wamekuwa wengi ndani ya Mombasa, mtakuwa na vizazi gani? Lakini nikimalizia, ndugu zanguni wananchi wa Mombasa County, lazima raia wakate kura. Sio tuje wakati wa kura tuje tusundugwe na wale wale jamaa, kwa sababu wale jamaa watasema wao ndio wanapiga kura. Tukateni kura kwa wingi wananchi wa Mombasa County 227, tujue tumejipanga, tutachagua viongozi wale tunaowataka. Lakini kama tutataka kutukana tena, basi tukaeni tusikate kura. Lakini mimi naonelea hamasa kubwa ambayo tunataka tuilete ndani ya Mombasa ni ukataji kura ndani ya Mombasa County. Tutachagua viongozi wale tunaowataka sisi. Lakini kama tunataka kutukanwa, ndugu zanguni, tukaeni tuangalieni county inavyoendeshwa. Leo angalieni county, wanaomiliki county ni kina nani? Jamii ya Kisumu. Nyinyi watu wa Mombasa hamuoni haya? Hebu jamanini, tuamkeni, tukateni kadi za kura, tujipange 227 tuchague viongozi tunaowataka. Lakini mimi nikirejelea tena mwisho ya kwamba Mheshimiwa Hassan Sarai, badilika, badilika. Njoo mashinani utafute vijana ambao utafanya nao kazi. Sio chukua wale wale reject wewe ati ndio kupiga kampeni. Utafeli tena Mheshimiwa Sarai na utalia sasa, hutakuwa tena katika ulingo wa siasa. Kwa sababu tunaona Mheshimiwa Shahbal anarudi tena sasa kwa nguvu kasi. Hali mpya, nguvu mpya Mheshimiwa Shahbal anarudi nayo. Na kama wao wataleta mchezo kutembea na reject ma MCA, utafeli pakubwa. Leo kina Milii wanalia. Wale wale kufanya kampeni sote tunalia na wewe Sarai. Utakuja kwa utafanywa siasa na nani Sarai? Kwa hiyo wewe endelea hivyo hivyo, lakini watu wale wanakupangia ndani ya Mombasa Sarai, wale waliokufanya kampeni hawana imani na wewe. Wacha nikwambie, wale waliokufanya kampeni Hawana imani na wewe Sarai, mpaka na wewe uje ukae nao chini, muombane msamaha, mfanye kazi pamoja. Lakini kama utajidai wewe wajua, basi wewe ndio utajua hujui Sarai. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.